Ni eneo ambalo limeachwa nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi. Wanawake, wanaume na vijana wote walijumuika kukaribisha ujenzi wa kanisa hili la kwanza tangu uhuru. Wenyeji wakionyesha furaha yao huku wakiimba wakati ambapo viongozi wa kanisa wakiliweka jiwe la msingi la kuashiria ujenzi wa kanisa.
Hapa watu walikuwa wameweka majina mbaya ya kusema ati ni kiwanja ya vita, kiwanja ya damu, lakini sio hivyo. Ni vile tu walikosa kupata mahitaji ile ya binadamu kama kanisa. Lakini leo ni kama vile Yesu alifufuka, Silale imefufuka.
Wenyeji hapa walijitokeza na kuleta mifugo yao wenye kuuzwa na fedha zilizopatikana zitatumika kwa ujenzi wa kanisa hili.
Nikipeana mbuzi yangu kama hiyo, naambia Mungu unisaidie, alafu watoto yangu akae nyumbani ili asiuliwe tena ama asiende kuoa ya mwingine ndugu yangu huko. Kwa sasa ubadiliko sasa ambaye mimi nimeona kama mama ya hapa, nimeona kwa sababu huyo mtoto alikuwa pirta amekuja sasa nyumbani na mimi naona ananisikiliza leo. Siku ile hawezi sikia maneno ya mama. Nasema ni nini unaambia mimi mama nini? Basi kumshia watoto wako wadogo na kwenda sasa.
Askofu Titus Masika anasema ujenzi wa kanisa utakuwa njia mojawapo ya kubadilisha fikra katika jamii ambayo ilikuwa imejikita katika mila potovu kama vile ukeketaji, ndoa za mapema pamoja na wizi wa mifugo.
We develop curriculum to change the people's mindset. And that's why we take a lot of time to understand the thinking and the feeling and the values of a community. Greatest formula of breaking the circle of any culture is also to deal with children so that they learn a new way of doing things and the new value system.
Bado wako na ile tamaduni ya zamani, kwa sababu haujawahi kuhusishwa na maneno ya serikali. Ndio sasa tunasema tafadhali tuingie Silale, tuingie all corners, tuhakikishe kwamba hao watu wapata elimu, tuhakikishe kwamba this world is open.
We are on a mission as a government to rebrand Tiaty. We must change the narrative of this constituency. We must completely move away from all the negative connotations.
By bringing in Christianity and the church. That way you change the mindset. The more important thing is to bring in adult education, teachers of adult education, so that we can reduce the number of people who are illiterate.
Kupitia ujenzi wa kanisa hili na huduma zingine za kijamii, kunatarajiwa kuwe na mabadiliko na eneo hili kufunguka na kubadilisha fikra za watu ili kutokomeza tamaduni potovu. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24.